Nikusalimu mtazamaji popote pale ulipo wa Kisima cha Uzima TV, karibu katika kipindi hiki cha TUONGEE Gospel, kipindi ambacho kinakusogeza karibu kabisa na ulimwengu wa Injili, nyimbo na vingine vingi kumuhusu huyu Mungu. Jina langu ni Naomi Fumbuka na hapa studioni tumetembelewa na mgeni ambaye utapata nafasi ya kumsikia hapo akijitambulisha. Kama ambavyo nimekuambia kwamba siku hii ya leo tutaenda kujadili mengi yanayohusu huduma mbalimbali za kimungu, bila kusahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ambapo kwa upande wa Facebook, Instagram pamoja na TikTok tunafahamika kwa jina la Kisima cha Uzima Online TV. Cha kufanya sasa usiache kutufuatilia na kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa kemkem na nzuri zaidi. Na niko na mgeni hapa, mgeni Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Naomba uchukue muda mchache kumsalimia mtazamaji alafu tutaendelea.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Julius Mgundoi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mungu awabariki sana.
Amina. Nilichobaini kutoka kwako kwamba sio mwongeaji sana. Nitakuwa nimepatia.
Ni kweli sio mwongeaji sana.
Ehe. Sio mwongeaji sana. Basi karibu katika Kisima cha Uzima TV. Sawa.
Asante sana.
Kwa kuanza sasa, mtumishi wa Mungu, umekuwa ukihudumu au ukihubiri nyimbo za Injili kwa miaka kadhaa sasa. Je, kuna tofauti gani kati ya Julius wa miaka 8 iliyopita na kwa sasa katika huduma ya uimbaji wa Injili?
Napenda kusema kwa mwanzo huwa ni mgumu, lakini ukiachana na kipindi cha nyuma na sasa hivi inakuwa nimebadilika. Hata wale wanaofuatilia kazi zangu wanaona zinakuwa na mabadiliko makubwa sana. Kwa namshukuru Mungu kwa hilo.
Unamshukuru Mungu kwa hilo. Mabadiliko hayo ni kama mabadiliko ya aina gani pengine hapa mtazamaji apate kuelewa?
Kwanza kwenye kazi ambayo naifanya ya uimbaji wa Injili, mwanzo unakuta studio hata kama ukienda kile anachokitaka producer hicho hicho unakipata yeye mwenyewe anavyokitaka, lakini huna uwezo wa kumshauri labda afanye hivi afanye hivi.
Yeah. Unakipata.
Kwa unakuta kazi hata kama ikiwa haina ubora mzuri unaichukua vile vile na unaileta kwenye jamii. Lakini kwa sasa kwa sababu tayari sikio limekuwa likisikia mziki mzuri, tungo nzuri, kwa hiyo kazi zinakuwa zinabadilika na zinakuwa na kiwango kizuri. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Sawa. Mwanzoni mwa kukabiliana na hii changamoto kwamba producer anakuwa hashauriki au unashindwa kumwambia producer kipindi ambacho mwanzoni kabisa unaanza na muziki wako, hatua uliichukua, hatua ya mwanzoni kabisa ilikuwa ni hatua gani kabla ya kulitatua?
Kwanza kabisa nishapoteza album nzima. Nimeirekodi imeisha kabisa. Na nikaa nimeshaipoteza, ilibidi nianze upya. Kwa hiyo nilipoteza kitu ambacho kizuri, nikapata kitu ambacho sio kizuri. Yaani ile album nzima audio zile zilikuwa nyimbo nzuri sana. Sa kuja kutengeneza tena zifanane na ule muundo wa mara ya kwanza ni ngumu. Kwa hiyo ilibidi nianze tena upya kurekodi, lakini bado moyo wangu ukawa haujalizia kile ambacho nimekipata.
Ni kuharibika kwa maana ya pengine changamoto ilikuwa kwa producer, changamoto ilikuwa kwako pia. Ukumbuke ulikuwa ushaandika hizo nyimbo, pengine ilikuwa vizuri tu kupitia kama daftari ulikuwa umeandika kwenye daftari, upitie tena kuleta kitu kipya, ukaleta kipya zaidi ya kile pale.
Kazi ya studio hata kama ukiwa umeiandika, kwa sababu pale imeshapigwa mziki au umeshafanya mixing na nini, kwa hiyo unakuta ikishaharibika ile imepotea au imefutika, data imetoweka, sasa huwezi kunani, lazima uanze tena kupiga mziki upya ili urekodi.
Pole sana mtumishi.
Asante.
Sawa, kuna nini ambacho mtazamaji hakijui kukuhusu wewe pengine? Maana kuna watu wanajikuta kwamba namjua fulani, namjua ni jambo gani sasa au kitu gani ambacho mtazamaji hakujui kuhusiana na wewe?
Kitu ambacho anaweza kaa akijui juu yangu mimi, kwanza ni mpole, cheshi, mtu mwenye hekima sana.
Mpole, cheshi, mtu mwenye hekima sana. Sawa sana. Sasa mtumishi wa Mungu, miongoni mwa interview zako ambazo nimepata nafasi ya kuzifuatilia, ulisema kwamba ulianza huduma ukiwa mtoto mdogo, kwa maana ya kipindi kile cha Sunday School ya watoto, huduma yako ndio ilizaliwa pale.
Pengine ulifahamu yani kitu gani ambacho kilipelekea ukafahamu kwamba mimi huduma ya uimbaji Mungu amenibariki na ukaanza nayo? Siku gani au tukio lilikuwaje? Moment yako ilikuwa wapi?
Hiyo huduma mimi iko ndani yangu toka nikiwa mtoto mdogo sana.
Toka kwa mtoto.
Kwa sababu ya malezi ambayo nililelewa na wazazi ambao walikuwa wanatuhimiza sana kwa ajili ya kwenda ibadani. Sunday school inafundisha vitu vingi sana.
Yeah.
Sasa kwenye Sunday school watu ikifikaga kipindi kile cha kuimba huwa kinakuwa na nani na mvuto sana kwa watoto.
Ehe. Na vibe, Kiswahili wanasema vibe.
Kwa hiyo kile kitu ndo kilikuwa kinanihamasisha sana hata nilivyokuwa nakuwa na nini, nikaa napenda sana huduma ya uimbaji.
Okay. Sawa. Sasa naomba nikuulize swali la kukujaribu hivi kwamba wewe ni msanii au mhudumu wa nyimbo za Injili na ni kwa nini pengine kwa hivyo?
Ndio.
Ni msanii au mhudumu wa nyimbo za Injili? Na je, ukichagua mojawapo kwa nini?
Mimi ni mhudumu wa nyimbo za Injili. Mimi ni mtumwa wa Kristo. Sio msanii.
Sio msanii.
Sio msanii.
Unaweza ukanitofautisha kati ya msanii na
Kati ya msanii, jue kwa kizazi cha sasa mtu anakuambia yule msanii sana, maana yake vitu vyako havina uhalisia.
mhudumu wa Injili?
Lakini yani unafanya vitu ambavyo havina uhalisia ila wewe unataka upate manufaa katika hicho.
Inakuwa ni vitendo ya.
Sasa kuna utofauti katika mtumwa wa Kristo ambaye unamhudumia mtu kupitia Kristo na msanii, vitu vile tofauti.
Sawa. Pengine katika nyimbo zako ambazo umezitoa mpaka sasa kufikia, je, ni wimbo gani ambao pengine ulianza kukubariki? Unajua ukiwa unaandika, isitoshe kwamba wewe ndio mwandishi, wewe ndio mtunzi, ni katika nyimbo zako zote ni wimbo gani ambao ulikubariki wewe kabla haujamfikia mtazamaji au haujamfikia yule mlaji wa mwisho, mguswa wa neno? Ni wimbo gani kati ya nyimbo zote? Mmoja tu.
Ipo.
Ipo sana. Ndio hiyo sasa tunataka tuisikie.
Zipo nyimbo nyingi sana zipo, lakini upo wimbo mmoja ambao ulinibariki sana. Wimbo ule hata kipindi na uimba machozi yalikuwa yananitoka. Hata producer wakati anafanya mixing machozi yalikuwa yanamtoka. Nimekuja kuushuti, director aliyeushuti ule wimbo alipata shida sana.
Mwendo wa upako tu.
Huo wimbo unaitwa Nishike Mkono.
Nishike mkono.
Na kwa sababu ule wimbo ulikuwa na historia ndani yake ambayo ni ya kweli. Kwa hiyo ulikuwa unabariki sana na unabariki hadi leo.
Hadi leo.
Hadi leo ni wimbo mzuri sana.
Ehe, kwa hiyo tukichukua zile nyimbo zako zote tukasema wimbo wako upo unauchagua, utauchagua huo.
Wimbo wangu pendwa kwa kweli sana.
Wimbo wako pendwa. Sasa hapa ndo naamini sasa, au nasikia ule msemo anasema kwamba hey, mzazi ukiwa na watoto sita lazima tu awepo mtoto ambaye unampenda. Mimi nakaaje? Mwaka nataka kufanana hapa mtumishi.
Ujue nani mzazi kumpenda mtoto atapenda watoto wote.
Wote. Sasa yupo mmoja tu, yupo mmoja kama unavyopenda yaani kuna Anayembariki.
Lakini yupo mtoto anayembariki. Kwa hiyo kupitia hicho anajisikia amani. Na wakati mwingine hata yule mtoto ambaye kapotea anajiuliza sana kwa nini wasifanane na mwenzie. Kwa hiyo wazazi wanapenda watoto na wabariki.
Sawa. Sasa katika nyimbo zako mimi ambao unanibariki, hujaniuliza lakini nitasema kuna ule wimbo Sioni Mwingine. Unaujua wewe ndio mwandishi?
Naujua.
Unaweza ukaimba kidogo nipate ladha kidogo ile wimbo kwa sababu sijui kuimba vizuri. Sina shukrani mbele zako, unaona? Yaani sasa sauti yenyewe sina. Mtumishi unaweza uka kidogo tukapata intro kidogo ya wimbo pengine. Au mazoezi. Najua wewe ndio mwandishi na wewe ndio mwenye nyimbo. Kidogo tena mtazamaji pia upate nafasi pia kufuatilia wimbo ambao mtumishi hapa anaenda kuimba. Ni wimbo ambao kiukweli mimi umenibariki na ndio sababu namwambia hapa uimbe. Yeah.
Nikitafakari fadhili zako Bwana, sioni mwingine. Oh, sioni mwingine, sioni mwingine, sioni mwingine, sioni mwingine.
Sawa mtumishi, unaweza ukatembelea huko katika kurasa zake za mitandao ya kijamii ukapata mengi kabisa na ukaburudika na kupata nyimbo ambazo zinabadilisha maisha, kwa sababu kama ulivyomsikia hapa nyimbo zake yeye zinatokana na maono ambayo anayapata, sio kutafuta melody kwanza. Naomba umwambie mtazamaji kwamba mitandao yako ya kijamii unapatikana kwa jina lipi, pengine akufuatilie.
Mitandao yangu ya kijamii inapatikana kwa jina la Julius Mgundoi. Julius Mgundoi, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube ni jina hilo hilo, Julius Mgundoi.
Ni jina hilo hilo. Kipi ambacho unawaambia au unaongea na wasanii sasa hivi wa nyimbo za Injili, kwa maana ya wahudumu wa Injili wa nyimbo za Injili, kipi ambacho cha kuambia sasa hivi mpaka hapa unapoendelea na kazi, kutokana na uzoefu wako na mambo mengine kadha wa kadha?
Waimbaji wenzangu wa nyimbo za Injili, kitu mimi ambacho cha kuambia sana upendo.
Upendo.
Upendo ndo zao kubwa sana kwenye huduma katika Ukristo. Upendo ndo kila kitu. Kwa hiyo upendo umebeba mambo mengi sana, tupendane katika roho na kweli.
Kwa namna moja au nyingine, mtazamaji, ni kushukuru kwa kuwa nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Ninakushukuru kwa muda wako, ulikuwa nami Naomi Fumbuka. Nikutakia wakati mwema na kufuatilia vipindi vinavyoendelea Kisima cha Uzima Online TV. Asante.